Bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaendelea kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, mrembo fulani vya amazing kutoka zile pande za Kenya, au sio? Sasa mara kadhaa watu walikuwa wakisema kwamba design kama huyu mrembo bwana hana kipaji, hana kakaa tu, yeye kazi yake ni kula, hana issue yoyote ya kufanya. Alikuwa mtangazaji, kaacha kazi, kaja kwenye mapenzi ya Diamond Platnumz. Eti Diamond Platnumz kamsababisha Tanasha Donna aache kazi. Hayo ndio alikuwa maneno ya Watanzania, maneno ya watu, maneno ya wambea, maneno ya wanafiki, au sio? Lakini Tanasha Donna alikuwa ni mtu fulani hivi wa kukaa kimya, si mtu fulani wa kuongea sana kwenye mitandao ya kijamii, bali yeye anafanya tu action, au sio? Sasa baada ya kuongea vile kwamba Tanasha Donna ni mtu tu wa kula, akaanza kwanza na endorsement za makampuni mbalimbali. Tulimuona alikuwa na kampuni la Infinix ambapo alikuwa anatangaza simu, au sio? Akaja kampuni la betting, akaja kampuni lile la usafirishaji ambalo liko Kenya. Kwa hiyo hivyo vyote alivifanya tu kama kuwajibu watu ambao walikuwa wanasema kwamba Tanasha Donna yeye kazi yake ni kula, hana issue yoyote mjini, au sio? Sasa kitu ambacho kwa sasa hivi kinaendelea kuongelewa sana kuhusiana na huyu mwanadada Tanasha Donna, ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Lavi, au sio? Lavi, ngoma fulani hivi amazing sana. Mle ndani mandhari yake si mchezo bwana. Video yake ni kama vile ametolea nje ya nchi bwana. Hii video sio ya hapa. Hebu itazame kidogo. Ona hii sio video kweli ni hapa? Hapana bwana, hii video sio ya nchi hii, au sio? Sio ya Tanzania kabisa hapa, kwa sababu mandhari ya mle ndani si kabisa ya hapa Bongo, au sio? Na maybe unaweza ukashusha comment yako hapo chini kwamba wewe unasemaje kuhusiana na mandhari ya hii ngoma. Je, unahisi ni hapa Tanzania au la hasha? Sasa kitu ambacho ulikuwa ukijui ni kwamba tarehe 31 itakuwa ni pale Kenya watakuwa wanazindua EP ya Tanasha Donna Oketch, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga Simba, mpenzi halali kabisa wa Diamond, mpenzi halali kabisa wa Tanasha Donna Oketch. Kwa tarehe 31 watakuwa pale Kenya kwenye uzinduzi wa EP au extended playlist ya Tanasha Donna Oketch. At the same time, wimbo ambao kwa sasa hivi una trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni ngoma ambayo ameachia mwanadada Tanasha Donna Oketch akiwa pamoja na Mbosso, au sio? Pale awali alitujuza, ilikuwa ni kama vile tu stories hapa na pale kwamba kwenye EP ya Tanasha Donna Oketch zile nyimbo zote ambazo ziko mle ndani kiitikio ameimba Kiswahili, au sio? Maana yake kiitikio kitakuwa ni cha Kiswahili. Watu wakasema da, kwa sababu gani umetumia lugha ya Kiswahili kwenye kiitikio, kwenye viitikio vyote vya nyimbo ambazo umeimba kwenye EP yako? Akasema ni kwa sababu Watanzania wengi sana wanataka kupata kitu kizuri, au sio? Na kitu kizuri lazima wasikie wanamaanisha nini, kwa sababu si wote Watanzania wanajua lugha ya Kiingereza, au sio? Ya, kuna wengine ambao design kama lugha ya Kiingereza imewapiga chenga, wanajua Kifaransa, Kichina na Kijerumani, lakini Kiingereza hapana, au sio? Watanzania wengi bwana, unakuta lugha ya Kiingereza design kama kwao ni mtihani. Kwa hiyo akasema kwamba yeye atatumia lugha ya Kiswahili kwenye viitikio vyote vya nyimbo zake, au sio? Sasa ukisikiliza hii ngoma ambayo inaitwa Lavi, ameimba yeye pamoja na Mbosso, anasikia kabisa mle napenda kinipapasa, napenda kinipapa. Mimi sijui bwana kuimba, lakini kiitikio design kama kimekaa vile, au sio? Anasema yeye anapenda kupapaswa na hizi sasa anapenda kupapaswa na nani? Na Chibude Chibudenga Simba, mnyama fulani hivi ambaye anajiita ni konki kwenye mapenzi. Mara kadhaa Simba waga anaongea hata kwenye interview mbalimbali kwamba yeye katika swala zima la game hayuko vizuri. Wanawake wote ambao wameshapita na Simba, hebu waulizeni jamani, vipi bwana Simba kwenye game yuko vizuri? Kwa sababu mwanadada Tanasha Donna anasema kwamba anapenda Diamond Platnumz anapompapasa anajisikia la, anajisikia fulani, anajisikia amani, au sio? Ya, Mbosso ameweza kucheza pati yake vizuri. Tumemwona Mbosso kidogo amemchenga Tanasha Donna. Unajua wanasema ile ni mali ya bosi bwana. Kama ni mali ya bosi utakuwa kuishikashika ovyo, au sio? Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Mbosso, yeye amepewa video queen mwingine, au sio? Ya mtu ambaye atakuwa anamshikashika, mtu ambaye atakuwa anaenda naye na malavidavi hapa na pale na nini. Unajua tena Mbosso kwenye hizo nyimbo ndo zake, au sio? Miondoko kama hizo, Mbosso ndo amemfikisha kabisa. Kwa hiyo design kama yeye akaweza kupatiwa video vixen ambaye ni mwingine tofauti na Tanasha Donna, au sio? Kwa hiyo yule ndo unapenda kinipapasa, anashika ulimi nini fresh, yani mambo kama yale nini fresh, unaona eh? Lakini sio mali ya bosi, maana ukishika mali ya mkubwa.
Mali ya kiongozi, kuna mambo mengine hapo yatatokea. Watu wataanza kusema Mbosso alikuwa anamshika Tanasha Donna Tanzania, hehe, yani hapa lazima kwa hawa wawili watakuwa wana date hawa, au sio? Unajua tena Watanzania kitu kidogo tu lazima maneno kibao, au sio? Kwamba Diamond Platnumz anashare mpenzi na Mbosso. Watanzania washindi bwana kuongea hivyo. Watanzania wanasema we tupe tu picha, si maelezo yote tutatoa wenyewe, au sio? Ya ndo kazi ya Watanzania, ndo kazi ya Wambea. Kazi yao ni kufuatilia kujua wasanii wanafanya nini, wanataka nini, project zao ni zipi, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna kulinda ile heshima yake, lakini pia kulinda respect ambayo ipo baina yake pamoja na Mbosso, mtu kama na shemeji yake, wameamua muongeze mwanamke watatu kwenye video ili Mbosso awe analuka naye, Mbosso awe ana enjoy naye, Mbosso awe anamfanyia malavidavi huyo mwanamke na sio Tanasha Donna. Kwa hiyo Tanasha Donna yeye alikuwa akiimba tunapenda kinipapasa, wanajipapasa wenyewe. Haya bwana, hiyo tunaita ni hapa hakuna cha ushemeji, au sio? Ya mtu ambaye alisema kwamba shemeji tunakulaga, huku kwa Tanasha Donna hamna kitu kama hicho, au sio? By the way, ngoma ni tamu sana, ngoma inaonekana ni fresh sana, watu wengi wameipokea. Nimepita kwenye comment pale, by the way, nimecheki comment ni nyingi sana na nyingi zinaonekana kukubali ngoma, nyingi zinaonekana kufanya, nyingi zinaonekana kumkubali sana Mbosso, at the same time kumkubali sana Tanasha Donna. Diamond Platnumz nimeweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram kule, nimekuta naye ameposti, unaona ameposti hiyo ngoma, alafu akasema tumpe support na vitu kama vile. Kwa hiyo hata sisi 2GETHER tunasema kwamba tumpeni support Tanasha Donna Oketch, mpenzi halali wa Diamond Platnumz. Ni binti fulani hivi ambaye hana makuu, ni binti fulani hivi ambaye hapendi sana tashtiti za hapa na pale. Hata kule kwenye ukurasa wa Instagram utamkuta bwana Tanasha Donna ni mtu fulani, yani hizo anaga issue za kuvimba vimba, issue za kujibizana na mafans ya anaga kabisa. Kazi yake ni kufuata mambo yake na kufanya kila kitu ambacho anahisi ni sahihi, au sio? Na ndio maana hata nimeweza kukuletea hapo story kwamba yeye anadai kwamba yeye issue za kujionyesha sana kwenye mitandao ya kijamii, maisha yake nini na nini na vitu kama vile, yeye hapana. Yeye anachokionyesha kwenye mitandao ya kijamii ni muziki na talent yake, au sio? Ya, kwa hiyo ni mwanamke ambaye yupo simple. Kwa hiyo support yenu inahitajika. Pita pale kwenye YouTube yake uweze kucheki nini ya channel yake imeandikwa Tanasha Donna, subscribe pale ili uendelee kuwa mtu wa kwanza pia kupata ngoma zingine ambazo atakuwa anaziachia. Ameanza na Mbosso na kitu ambacho pia ameweza kusema kwamba design kama kutoka hapa Tanzania amefanya na msanii mkubwa, au sio? Sasa hatujui kwamba ni Mbosso au anaweza akawa ni Diamond, au sio? Kwamba maybe kuna ngoma nyingine ambayo ni ya moto zaidi inakuja, tofauti na hii Lavi, au sio? Ya, hicho ni kilugha fulani hivi ambacho sielewi Lavi. Lakini ni ngoma fulani hivi ambayo imetulia sana, na maybe hapo mbeleni tutegemee ngoma pia kutoka kwa Tanasha Donna na Diamond Platnumz, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna hivi soon tutamuona na yeye kidogo anaanza kwenda kwenye matamasha mbalimbali na kubenjuka kuwachezea mashabiki nini. Unajua tena Tanzania ya tunahitaji tuone msambo wa Tanasha Donna Oketch. Ya sipati picha bwana, lakini Tanasha Donna popote pale atakapokuwepo kwa Watanzania lazima ajaze, kwa sababu watu wanapenda kuona msambo wa Tanasha Donna Oketch, watu waseme Diamond hapa anapata vitu kweli kweli. Aisee, ni bonge la hatari sana, balaa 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 sana. Na Tanasha Donna maybe anaweza akasainiwa na yeye kwenye record label ya WCB ya hivi karibuni, au sio? Kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana anajua kuimba, ni mtu ambaye anajua nini anafanya, au sio? Na Diamond Platnumz akiona wewe ni msanii bora ambaye unaweza kumuingizia pesa kwenye kampuni yake, basi akuache, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna hivi karibuni maybe naye anaweza kaungana na mpenzi wake wakawa katika record label moja. Watu wakaanza kumlinganisha kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Bwana, ni sehemu ongeaji sana. Hebu shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nalo, lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.